Kwa habari motomoto na zenye uchunguzi wa kina, sikiliza.
Barabara kabisa, mpenzi msikilizaji, popote pale ulipo, ukiwa mzima wa afya ndani ya mjengo mzima wa RCU, muda mzuri wa kukuletea taarifa ya habari katika lugha ya Kiswahili. Mtu mmoja mwenye kukadiriwa kuwa na umri wa miaka 55 aliuawa na watu wenye kushikilia silaha kijijini Kabimba, kijiji kinachopatikana ndani ya gupumenti ya Kalungwe tarafani Uvira mkoani Kivu Kusini. Hali ya usalama imezorota tena ndani ya makao makuu ya tarafa la Mwenga jimboni Kivu Kusini asubuhi ya Alhamisi ya tarehe 18 mwezi wa 9 2025 baada ya mapambano makali kati ya makundi mawili yanayoshikilia silaha. Licha ya hali ya utulivu inayoripotiwa kijijini Elembwe, makao makuu ya sekta ya Lolenge, wakulima wa eneo hilo wanahofu kubwa kwa uhaba wa mvua wakati huu wa mlimo kama ilivyobaini tangazo la shirika la raia Alhamisi ya tarehe 18 mwezi wa 9 2025. Mpendwa msikilizaji, kaa chonjo karibu na redio yako, muda kidogo tunakuja na habari kamili. Kama desturi yetu, tuanze taarifa yetu ya habari na habari kutoka hapa mjini Baraka, ambako tamasha la kwanza la amani linaloitwa Jeunesse Paix Sécurité Développement katika Kifaransa linaandaliwa na baraza la vijana wa mji wa Baraka na lile baraza la vijana la tarafa la Fizi chini ya ushirika wa Femme Artisanale de la Paix ambao ni shirika linaitwa AFAPE kwa Kifaransa katika kifupi. Itaanza siku ya Ijumaa ya tarehe 19 mwezi wa 9 2025 hapa mjini Baraka kwa muda wa siku tatu. Tamasha hilo litasherekewa kwa niaba ya mradi unaoitwa Madini kwa ajili ya Amani, Usalama na Maendeleo tarafani Fizi, na huo ni mradi wa shirika FAPE. Lengo kubwa la tamasha hilo ni kupaa kipaumbele amani, mshikamano na kuishi kwa pamoja ndani ya jamii, kama alivyoeleza kiongozi wa baraza hilo la vijana hapa mjini Baraka, Bwana Degole Malembe. Kisa cha uwizi wa vifaa vya kivuvi na kiwango kikubwa cha pesa kiliripotiwa ziwani Tanganyika ndani ya kisanga cha Ubwari, sekta ya Mtambala tarafani Fizi, tukio ambalo liliendeshwa usiku wa kuamkia siku ya pili ya tarehe 16 mwezi wa 9 2025. Matokeo ya mkasa huo ni ndani ya maelezo yake Emedi Kahongo Bieneme, mwenyekiti wa shirika la raia, huku akitoa wito kwa kila mtu kuzingatia wazifa wake.
Ripoti tulio nao ni kwamba mashine sita ziliweza kuchukuliwa. Kumechukuliwa mabateri pamoja na pano, na kwa wale wavuvi ambao walikuwa na hela wamekwenda kunyang'anywa hela na wezi wenye kushikilia silaha. Kwetu kama ofisi ya shirika la raia ndani ya sekta ya Mtambala, tunakwenda kusema pole sana kwa wavuvi ambao walikuwa waanga wa wizi huo. Zaidi tunakwenda kuomba kwa vyombo vya usalama kufanya kazi yao ili wahusika wa vitendo waweze kukamatwa. Tunaweza kuomba kwa kila mmoja usi raia ambaye anaweza kuwa na information juu ya vile vitendo aza wahusika kukuwa tayari kudenonse kuma service ya securite, zaidi wakati huu ambapo kuna kuwa vikundi vingi vya watu wenye kushikilia silaha. Wakati huu ambapo kunakuwa mambo mengi ya uvamizi katika nchi yetu, tunaweza kuwa sote macho ili kuangalia wapi adui atatokea. Hiyo ni huzuni mkubwa ambao tunakwenda kuonesha. Vitendo vya wizi vinakuwa mara kwa mara vyenye kutokea, na tunajiuliza eske maservisi za securite na waautorite wetu eske wako wanachukua jukumu kwa ajili ya vitendo hivyo. Tunaweza kuwaomba kwa chef de secteur wetu wa Mtambala na viongozi wengine kuvalia njuga swala hili na kuangalia nini la kufanya ili raia jikutane kwamba iko protege.
Licha ya hali ya utulivu inayoripotiwa kijijini Elembwe, makao makuu ya sekta ya Lolenge, wakulima wa eneo hilo wanahofia uhaba wa mvua wakati huu wa mlimo, kama lilivyobaini tangazo la shirika la raia siku ya Alhamisi tarehe 18 mwezi wa 9 2025. Kabumbu Luangela Efrem ni mwenyekiti wa shirika la raia ndani ya sekta ya Lolenge, anaeleza yafuatayo.
Lulenge, usalama ni kwema kwa siku ya leo, ni kwema kabisa, isipokuwa huko milimani ng'ambo za Minembwe, ndio hawa Watwirwaneho na wenzao wanaendelea kusumbua raia huko, na kufatana na kilimo, walimaji wanaendelea kuwa na wasiwasi mkubwa kufatana na jua ambayo inaendelea.
Na ijapokuwa wamekwisha jitayarisha kwa kupanda mimea fulani fulani kama vile kalanga, mahindi na kadhalika, lakini kufatana na muda mrefu ambao jua limekamata linaingiza raia wote wa Lulenge wasiwasi kufatana na mimea. Hatujue kama itaendelea hivyo, hiyo mwaka itakuwa shida kabisa kwa walimaji. Na pamoja na hiyo pia kwa wafanyabiashara wao kwa ng'ambo yao wanapendelea jua iendelee kwa kuwa wakati jua iko barabara ya gari zinapita kwa urahisi, na wakati mvua zitaanza nyesha hakutakuwa sirkulasio ya gari, na hapo mambo yao yote itakuwa yenye kusimama.
Mtaa wa afya wa Nundu tarafani Fizi umeorodhesha visa vya ugonjwa wa kipindupindu vipatavyo 68 kwa muda wa wiki tatu, kama alivyohakikisha mganga mkuu wa mtaa huo siku ya pili ya tarehe 16 mwezi wa 9 2025. Kupitia hali hiyo ya kuongezeka kwa visa hivyo ndani ya eneo hilo, mganga mkuu wa eneo hilo la afya Asumani Mbondo amesema kama mtu mmoja ndiye tayari amekwisha fariki. Pia mganga huyo ameomba kwa raia wote wanaopatikana ndani ya eneo hilo kuzingatia hatua za afya ili kudhibiti kusambaza kwa visa hivyo. Ripoti ya mwenzetu Lebo Esau Hermani na ngazia zaidi.
Ni tangu mwezi Julai hadi sasa mtaa wa afya wa Nundu unahesabu visa 68 vya ugonjwa wa kipindupindu ambapo kifo cha mtu mmoja ndicho kimeripotiwa hadi sasa. Kwa mujibu wake Bwana Daktari Asumani Mbondo Christian, mganga mkuu wa mtaa wa afya wa Nundu, ametoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na washirika wake wanaohudumu katika sekta ya kiafya kuingilia kati swala hilo, pia kwa wakahaji wa eneo analoliongoza kuheshimu kanuni za afya ili kuepukana na kutapakaa kwa ugonjwa huo. Daktari Asumani Mbondo Christian anaeleza yafuatayo.
Sisi tunaendelea kuitangaza kusema ya kwamba watu wajue ya kwanza ya kwamba ugonjwa ule unapatikana, na ni pale waende na kuchukua hali ambazo zinatusaidia kuepukana na hilo. Hali mojawapo ni kujua ya kwamba wakati wowote tunakuwa katika ugonjwa, tunakuwa katika kuripotia hali kama na hii ya ugonjwa wa kipindupindu miongoni mwetu, inabidi watu wakuwe makini sana katika kutumia maji safi ya kunywa. Tunapotumia maji ya kunywa, tutumie maji safi, tuoshe mikono yetu tunapotoka chooni, wakati tunapo mbele ya kula, wakati tunapomaliza wala kutaka kuandaa hata chakula, tusafishe matunda ambayo tunayatumia na tufunike maji yetu, tutumie maji safi na kuyafunika yakiwa yametunzwa vizuri. Na pamoja na hiyo yote, tuendelee tu na kutumia na kushikilia kanuni zote za afya. Na mmoja wetu anapopatwa na ugonjwa ule, anapoanza na kuharisha na kutapika, mara moja tumpeleke kwenye kituo cha afya, tusimchunge katika jamaa na jamii zetu, tumpeleke mara moja kwenye kituo cha afya ili wamshughulikie.
Tukumbushe kuwa vituo ambavyo vimekumbwa tayari na ugonjwa huo ni pamoja na kituo cha afya cha Lweba, Lusenda, Kenya, Mboko, Ake, Swema, Lolenda, Makobola na vyote vinapatikana pembezoni mwa ziwa Tanganyika. Nikiripoti kutoka Nundu, Lebo Esau Hermani wa Radio Umoja Baraka.
Mtu mmoja mwenye kukadiriwa kuwa na umri wa miaka 55 aliuawa na watu wenye kushikilia silaha pa Kabimba, kijiji kinachopatikana ndani ya gupumenti ya Kalungwe tarafani Uvira ni mkoani Kivu Kusini. Kwake mratibu wa shirika la raia la wananchi Sosiko RDC Bwana Kelve Bwija, kitendo hicho cha mauaji hayo kiliendeshwa kwenye mida ya saa 1 usiku wa siku ya tatu ya tarehe 17 mwezi wa 9 2025. Muhanga alijulikana kwa jina la Malago, huku sababu za kufa kwake bado kujulikana. Ikumbushe kuwa kisa kingine cha mauaji ya hivi karibuni ni kile kilichoendeshwa mnamo tarehe 15 mwezi wa 9 kwenye kata Kinanira ya pili kumrazi kijijini Sange. Kwa hali hiyo, shirika la raia limelahani kitendo hicho na kuomba kwa viongozi wa mahali kuongeza mbinu za ulinzi wa raia na mali zao. Bado tusalie tu ndani ya mji wa Uvira.
Gavana wa mkoa wa Kivu Kusini Bwana Jean-Jacques Purusi ameonyesha kuridhika kwake kutokana na kujitolea kwa pamoja kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ile ya Burundi kwa ajili ya amani mashariki mwa nchi, hususan mkoani Kivu Kusini kwa upekee. Gavana huyo wa mkoa ameonyesha hayo siku ya tatu ya Septemba 17, 2025 wakati wa mzinduo wa kazi ya ujenzi wa barabara ya taifa namba 5 kwenye eneo linalounganisha mapanda njia ya Kavimvira na bandari la Kalundu mjini Uvira chini ya utekelezwaji wa shirika la Burundi ASK. Pia gavana alipongeza rais wa Burundi kwa kuingilia kati swala la usalama, huku akisema kuwa kazi ya kupendeza kwa faida ya amani katika eneo hilo. Vile vile alitoa pongezi kwa jeshi la Burundi kwa kujitolea kwa kazi ya kupiganisha makundi yenye kushikilia silaha ikiwemo M23 yenye kudhaminiwa na Rwanda, pia kwa jeshi la taifa FARDC, wazalendo na kwa raia wa Kivu Kusini kwa juhudi ya kurejesha amani na usalama. Akiwa na nia ya kupata majibu muhimu kuhusu uhaba wa usalama, Jean-Jacques Purusi ametangaza kuwepo mkutano wa majadiliano utakaokusanya wanaharakati wa mashirika la raia, viongozi wa vijiji, serikali ya mkoa, jeshi la taifa na wazalendo kwa lengo la kujadili swala mzima la usalama mkoani Kivu Kusini na kutafuta njia ya kupata suluhu. Hali ya usalama imezorota tena ndani ya makao makuu ya tarafa la Mwenga jimboni Kivu Kusini asubuhi ya Alhamisi ya tarehe 18 mwezi wa 9 2025 baada ya mapambano makali kati ya makundi mawili yanayoshikilia silaha eneo hilo. Mapambano hayo yalisababishwa na hali ya kila kundi kuchukua uongozi, na hivyo mapambano hayo yalianza jioni ya siku ya tatu ya tarehe 17 mwezi wa 9 2025 hadi asubuhi ya siku ya Alhamisi ya tarehe 18 mwezi wa 9 2025. Kulingana na vyanzo vingi kuhusu habari hii, vyaeleza kuwa mapambano hayo ambayo yameripotiwa kati ya wapambanaji tiifu kwake jenerali aliyejitangaza Malaika dhidi ya wale wengine tiifu kwake Jenerali Nyakiliba, wote wakipigania umiliki wa Mwenga Kati. Kundi la Jenerali Malaika lilipata msaada kutoka kwake Foka Mike na hivyo kusababisha kuongezeka kwa mauaji eneo hilo. Mzozo huo pia unaendana na hatua ya kuondolewa kwa vizuizi vya kutoza pesa vilivyokuwa vimewekwa kwenye barabara namba 2 ya taifa chini ya uchunguzi wa kundi lake Nyakiliba, ambavyo vilipigwa vita na kundi la Malaika na wadau wake. Hivyo kuongezeka kwa hasira ya kundi la Nyakiliba. Mapema asubuhi ya siku ya Alhamisi, silaha nzito nzito zilisikika sehemu hiyo, raia wakiwa wenye kujawa na hofu kubwa waliamua kufunga maduka na barabara za mitaani, hata pia harakati za uchumi na biashara na shule zilizorota. Waziri ahusikaye na sheria nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Guillaume Ngefa alionyesha tangu siku ya 3 Septemba 17 nia ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya kutangaza utendaji kazi wa sheria nchini. Madai hayo yalitolewa wakati wa mazungumzo na vyombo vya habari yaliyosimamiwa na mwenzake Patrick Muyaya, waziri anayehusika na mawasiliano na vyombo vya habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri huyo wa sheria nchini anasubiria kutengeneza mahali pa kuwekea wafungwa pote nchini. Kwa kufaulu, Guillaume Ngefa ameahidi kuzidisha mabadiliko mapya na kuanzisha mfumo wa dharura kama jinsi ilivyobaini hivyo akaunti X ya waziri huyo wa sheria ndani ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpenzi msikilizaji, mpaka kwa sasa sina budi kunyatuka ndani ya studio zetu. Taarifa hii ya habari imeletwa kwenu na Ahmed Ufikiri, na kushukuru wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi kuanza mwanzo mpaka mwisho. Ngoja nikutakia kila laheri. Chau chau.